TBC:TANZANIA Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
TBC:TANZANIA Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Mti huu unajulikana sana kama mti wa maajabu. Maajabu yake ni nini? Mti huu ulishawahi kukatwa na kusimama tena. Kwa mfano, unahitaji kuishi miaka mingi, unaweza ukaja hapa, kuna namna tunakuonesha.
Mafanikio ya uhifadhi ya msitu wa Rau.
Hatukuwa na malipo ya direct katika msitu huu. Kwa hiyo sasa hivi mtalii anaweza akafika akafanya malipo katika msitu wa Rau. So vijana tumeajirika kupitia utalii.
Nimeleta wageni katika msitu wetu hapa hivi wa Rau Forest. Maisha yangu yamebadilika kutokana na msitu huu hapa hivyo, maana unanipatia ajira mara kwa mara.
We loved it. It's a beautiful little forest. We've been in a lot of different forests, but this is a very pleasant place to have a walk.
Kabla ya miaka 4 hii ya Mheshimiwa Rais tulikuwa na watalii 200 au 300 walikuwa wanatembelea msitu huu kwa mwaka, lakini kwa hii miaka watalii wameongezeka. Kwa mfano mwaka jana tu.
Msitu wa Rau ni msitu wa asili wenye mimea ya kipekee isiyopatikana maeneo mengine hapa nchini. Ni msitu ambao ulianza kuhifadhiwa tangu mwaka 1951 na hata miti yake ni mirefu na yenye miaka mingi. Tangu serikali imarishe ulinzi wa msitu wa Rau na kuboresha miundombinu, jamii imezidi kunufaika na uhifadhi wa msitu huu. Maji yanayotoka kwenye msitu huu yanawasaidia wakulima zaidi ya 1000 hapa Moshi. Maji haya haya yanachangia upatikanaji wa sukari hapa nchini. Anafafanua zaidi mhifadhi mkuu wa msitu huu.
Msitu wa Rau huu unapatikana katika manispaa ya Moshi na uko kilomita 3 kusini mashariki mwa mji wa Moshi. Na kwa sasa hivi msitu huu wa Rau una ukubwa wa hekta 584. Msitu wa Rau ni muhimu sana na una manufaa makubwa sana kwa jamii ambayo inazunguka katika eneo hili. Mfano mmojawapo ni kwamba msitu wa Rau ni dakio la maji ambayo yanatoka kutoka mlima Kilimanjaro. Chemchemi nyingi zinaibuka kutoka katika msitu huu na zinatengeneza mito, zinachangia maji kwenye mito mikubwa ambayo inapita ndani ya msitu huu. Mito hii inapelekea kusaidia katika kilimo cha umwagiliaji ambao wanaita low irrigation Moshi, ambacho zaidi ya hekta 1200 za kilimo cha mpunga zinategemea maji ambayo yanatoka katika msitu huu. Na kulingana na hilo, wakulima wengi wamekuwa wakifaidi kutokana na haya maji kwa sababu wanakuwa wanalima throughout the year, na maana wanalima misimu miwili kwa mwaka kwa sababu ya uwepo wa maji ambayo hayakatiki ambayo yanatoka katika msitu huu. Na hiyo imekuwa ni faida mojawapo kubwa ya uhifadhi uliotukuka unaotokana na msitu huu wa hifadhi wa Rau. Vile vile maji haya yanaenda mbali zaidi kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu ambayo inasaidia katika uzalishaji wa umeme, na hiyo inasaidia kwa taifa nzima. Mbali na hiyo, vile vile maji haya yanasaidia katika kilimo cha miwa kwenye eneo la TPC, inasaidia katika uzalishaji wa sukari kiwanda cha TPC.
Isdori Mahambo ni mkulima wa mpunga kwa kutumia maji yanayotoka msitu wa Rau tangu miaka 70.
Nafaidika na maji yanayotokea msitu wa Rau Forest kwa ajili ya kunyeshea mashamba, tunapata nafaka. Kiuchumi tunanufaika kwa sababu ninacholima ninauza, nimeweza kujijengea na pia na wajukuu nawapeleka shule kwa sasa hivi. Toka wamezuia ukataji wa miti hovyo, tunafaidika na hii chemchemu, maji yanakuwa ni mengi, hatupiganie tena maji. Tunakuwa yanaingia shambani kwa wakati, kila mtu anavuna mpunga wake kwa wakati. Nashukuru kwa Mama Samia kwa kuweza kutoa mikopo tukafaidika nayo, na pia kwa ajili ya msitu, mradi wa kujenga hii mifereji tunapata maji.
Msitu wa Rau pia una vivutio mbalimbali vya utalii. Katika miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6, miundombinu imeboreshwa, hivyo kuchangia ongezeko la watalii na kutengeneza ajira kwa wenyeji wa eneo hili.
Watalii wengi wanapokuja katika mkoa wa Kilimanjaro, hasa kwa lengo la kupanda mlima Kilimanjaro, Wamekuwa wakipata muda wa kupumzika katika mji wa Moshi, lakini ule muda wanaokuwa hapa Moshi wamekuwa wakiutumia zaidi katika kutembea katika msitu wa hifadhi wa Rau wakiwa wanasubiri muda wao wa kwenda kupanda mlima, na hii imeweza kusaidia sana vijana wengi ambao wanazunguka msitu huu kujiajiri, hasa kwa kutumia bodaboda zao. Wanachukua watalii kutoka maeneo ya mjini wanawaleta ndani ya hifadhi. Kwa kufanya hivyo, unaona kwamba msitu huu ni muhimu kwa sababu tayari umetengeneza ajira kwa wale vijana ambao walikuwa hawana ajira. Vile vile kuna baadhi ya kina mama ambao wanapika vyakula vya kiasili, wanawauzia wale wazungu au watalii ambao wanaingia ndani ya msitu hii, na wanakuwa wanafaidika na kipato ambacho wanakipata wao na jamii zao. Na vile vile kuna baadhi ya wanajamii ambao zinazunguka msitu wamekuwa na zile homestay kwa wale wazungu ambao wanakuja, watalii wanaokuja. Vile vile na hiyo imewasaidia kuongeza kipato. Kwa hiyo yote hiyo ni umuhimu au ni faida ambayo jamii nzima inaipata kutokana na kuwepo kwa huu msitu wa hifadhi wa Rau. Kwa kipindi hiki cha miaka 4 cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwanza, miundombinu ya msitu huu imeboreshwa zaidi kutokana na fedha nyingi ambazo amezileta za kuboresha miundombinu ya msitu huu. Vile vile hiyo imesaidia sana kuongezeka ongezeko la watalii. Na vile vile tunamshukuru sana kwa sababu alituwezesha tukaweza kupata gari kuruza mpya ambayo inatusaidia sana katika masuala ya ulinzi wa msitu huu wa hifadhi wa Rau usiku na mchana. Panapokuwa na watalii au wageni wowote, tunakuwa na usafiri ambao unakuwa unazunguka ndani ya msitu huu. Mwanzoni tulikuwa hatuna usafiri wa uhakika ambao ulikuwa unatusaidia zaidi katika masuala hayo.
Hapo nyuma kulikuwa ni msitu wa hatari kwa sababu yani hata ukipita kwanza huku mwenyewe unaogopa. Kulikuwa na matukio ya uhalifu mengi, lakini kwa sasa hivi msitu ni mzuri kwa kweli, unaweza ukapita hata usiku, yani uko huru kabisa, kuna walinzi wa kutosha. Tukiwa kama majirani wa msitu, kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa sana. Kweli mimi nimenufaika nao msitu. Kwanza kipindi hicho cha nyuma tulikuwa hatupati watalii, yani hata watalii walikuwa wanakuja kwa kusuasua au hata hatuwaoni kivile, lakini kwa sasa hivi kwa kweli watalii wamekuwa wameongezeka sana. Watalii ni wengi wanaingia, na sisi kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kama mimi mwenyewe binafsi yangu, mimi hapa nimenufaika na msitu huu kwa kupata watalii wengi. Yani mimi ni mpishi, mimi ni mama ninayepika chakula, napikia watalii chakula. Kwa kweli napata kazi nzuri, na pia niseme moja kwa moja kwanza nipeleke shukrani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mikopo. Mikopo ile ya wajasiriamali wadogo wadogo, mimi nikiwepo ni mmoja wapo, nimekopa, nimepata vifaa vangu vingi kweli kwa ajili ya kuendeleza shughuli yangu ya kupikia watalii. Nina vyombo, watalii nawapata, nawapikia. Kwa kweli namshukuru Mama Samia kwa mkopo ule ambao hauna riba. Mama Samia, Mwenyezi Mungu amweke tena, Mwenyezi Mungu ampe, tumpeni maua yake mama yule. Kwa kweli imenufaika sana. Naweza kupikia wageni wengi kuanzia 200 na kuendelea. Naweza kuwalisha mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli nimepanda sana kiuchumi.
Ongezeko la wageni limeongeza kipato tofauti na hapo mwanzo, kwa sababu wageni wanapokuja kwa wingi basi na kipato pia kinaongezeka. Na tunashukuru serikali pia kwa kutufanyia hiyo favor ya kutuletea wageni, wanaweza kutusaidia kuongeza kipato chetu. Kwa hiyo tunaomba tu wazidi kuimarishwa, wageni wazidi kuja kwa wingi, tuweze kuendelea kunufaika zaidi.
Najishughulisha na usafirishaji wa abiria, bajaji, na kama unavyoona hapa hivi nimeleta wageni katika msitu wetu hapa hivi wa Rau Forest, ambao ni msitu ambao unatupatia kazi, ni msitu ambao unatupatia kipato kikubwa kuendana na shughuli za kitalii za hapa nchini Tanzania. Pato langu laongezeka kila siku na siku, na imenisaidia mpaka sasa hivi nimeweza kumiliki gari yangu hapa, nilipata mkopo. Tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kutuwezesha vijana sisi kupata mkopo. Mpaka sasa hivi na mimi nimeweza kujiendeleza na miliki bajaji yangu hapa. So msitu una umuhimu mkubwa sana kuutunza msitu, maana ndio unaotupatia sisi ajira, pia opportunity na nafasi nyingine za kazi zinazotokea.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania.
Asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Utalii katika msitu wa Rau unazidi kushamiri, ikiwa ni matokeo ya serikali kuboresha miundombinu. Kuna wageni ambao wanakuja kulala msituni, yani kufanya camping. Kuna wanaokuja kufanya matembezi na kuna wengine wanakuja kutafakari.
Mimi ni mwongozaji wa watalii katika msitu wa Kilimanjaro na maeneo mbalimbali yanayozunguka mji wa Moshi. Hapa nilikopo nipo kwenye tour na wageni wangu, tunaona tuna group kubwa, ni group ya wageni kutoka nchi ya Canada. Leo wamehudhuria katika matembezi ya msitu wa Rau ambao unapatikana kilomita 3 kutoka mji wa Moshi. Kiukweli utalii umefunguka na hii Royal Tour imekuja baada ya ile wimbi la Uviko, na ukipita mjini unaona watalii na hawawezi kutembea wenyewe. So vijana tumeajirika kupitia utalii. Tunapata kuona kwamba msitu wa Rau sasa hivi bali ni eneo ambalo linawavutia watalii na wanaona umuhimu wa kutembelea. Kwa mfano, uwepo wa njia maalum kwa ajili ya shughuli za utalii kunaonyesha kuwa watalii wanathaminiwa kufika kwenye msitu huu. So uhifadhi ulioko kwenye msitu wa Rau tunasema ni uhifadhi uliotukuka, maana shughuli za haramu kama ukataji wa miti hakuna katika msitu huu. Mwanzo hatukuwa na malipo ya direct katika msitu huu. Mtalii akifika anabidi arudi mjini akahangaike na mabanks na nini, anaona muda mwingi anaupoteza. Kwa hiyo sasa hivi mtalii anaweza akafika akafanya malipo katika msitu wa Rau, akapata mwongozaji, akafanya matembezi yake kwa kufurahia huku anaenda na muda.
My name is Miriam.
Jina langu ni Miriam. Tumetokea Canada kuja hapa kwa sababu Afrika Mashariki ni eneo ambalo liko kwenye orodha ya kila mtu ya maajabu ya asili. Na wakati tukiwa hapa Moshi kabla ya kwenda safari, tulisikia kuhusu msitu wa Rau na mbega weusi na weupe, na tukapenda kutembea msituni kuona miti mirefu. Tumefurahia. Ni msitu mdogo mzuri sana. Tumeshawahi kutembelea misitu mingine, lakini huu ni msitu mzuri kufanya matembezi. Tunashauri watu waje kutembelea.
We highly recommend it.
Hapa tulipo tuko katika eneo la campsite, tunaita Mbega Campsite. Eneo hili limekuwa kivutio kwa watu wengi sana, nikimaanisha kwamba huwa wanapenda kwa ajili ya kuja kupiga kambi katika eneo hili. Ukizingatia eneo hili usalama ni masaa 24. Tuna kila sababu ya kulaza watu kwa sababu tuna vyoo vya kisasa. Mbali na vyoo vya kisasa, pia tuna eneo la kuwekea vinywaji. Kwa hivyo atapata hizo huduma zote muhimu. Na hapa tupo katika eneo la mti mkubwa. Eneo pekee kama mnavyoona, mti huu ndio mti pekee ambao ni mkubwa barani Afrika. Tunaposema pia ni mti mkubwa barani Afrika, tunamaanisha kwenye aina ya mivule peke yake, sio kila aina ya mti. Tunamaanisha mivule, ndio maana tunasema mvule mkubwa barani Afrika. Jamii ya hii mivule, si ndivyo? Ukienda sehemu yoyote ukiwa unaitafuta utaupata tu ni aina hii, kwa ukubwa ni huu tu peke yake. Tunaposema hivi ni kwamba sio sisi peke yetu, ila watafiti ambao wamefanya huo utafiti na wametuletea hayo majibu. Una urefu wa mita 51 na upana wa mita 3. Mti huu unajulikana sana kama mti wa maajabu. Maajabu yake ni nini? Ni kwamba mti huu ulishawahi kukatwa na kusimama tena, na hiki ndicho kinapelekea watu wengi sana kutamani kuja hapa na kuuona ni mti wa aina gani. Kwa mantiki hiyo, wengi huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya maombi na vile vile kuona ni namna gani wanaweza wakatatua matatizo yao mara baada ya kufanya maombi. Katika mti huu kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafanya. Kwa mfano, Mti huu unaweza ukautumia pia kama saluni kwa wale wadada. Miaka ya nyuma sana, kwa maana hiyo kwamba kulikuwa hakuna zile tunasema vifaa kwa wadada kwa ajili ya kujilemba, lakini ukiusogelea huu mti kwa mbali utaona ule utomvu wake una rangi nyekundu, ambapo wadada kipindi hicho walikuwa wakiutumia kama lipstick, na pindi wanapopaka wanaonekana warembo zaidi. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba unapoondoa magome yake utapata ule unga wake ule wa njano, ambapo ukiuponda vizuri unaweza ukaupaka usoni kwa wale wadada na unaonekana warembo zaidi. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani unakuwa ni multipurpose tunasema. Lakini mbali na hivyo, sio hivyo tu, katika eneo hili pia kwa wale sasa ambao wanahitaji zaidi, kwa mfano unahitaji kuishi miaka mingi au unaweza ukaja hapa, kuna namna tunakuonesha, unaweza ukaongeza au kupunguza. Unavyouzunguka mti ndivyo unavyozidi kuongeza umri wako, lakini kuna namna ya kufanya. Unapozunguka kwa mwelekeo wa tunasema clockwise, unaongeza miaka. Mzunguko mmoja ni mwaka mmoja, lakini kama utafanya mzunguko kwa kinyume, inamaanisha unapunguza. Mgeni wetu wa leo unakuja kwa ajili ya kuongeza umri, tunataka uendelee kuongeza, uendelee kuwepo ili uwe unakuja mara kwa mara. Tunatamani tuendelee kukuona mara kwa mara. Namna sasa ya kuzunguka, ya kuongeza umri, utapaswa kuzunguka clockwise kama hivi ninavyozunguka. Naona nazunguka. Katika kuzunguka haupaswi kukimbia au kutembea haraka, ni pole pole, kwa maana unavyozunguka kwa haraka ndivyo unavyofanya pia umri wako uzidi kwenda kwa haraka. Kwa hivyo ni pole pole. Kwa hiyo mzunguko wangu mpaka hapa nimefikisha ni mmoja, kwa hiyo nimeongeza mwaka mmoja. Lakini vile vile kama unataka kufanya sasa maombi ya kimya kimya, kuna namna ya kufanya. Utakuja hapa kwenye mti, utaushika, alafu utafumba macho, kisha utaomba kimya kimya. Kwa hivyo chochote kile ambacho unakihisi kinakusumbua, mti huu utauchukua na mwisho wa siku matatizo yako yataweza kutoweka. Kwa hivyo tunawakaribisha watu mbalimbali kuja, wenye imani zao na wale wasiokuwa na imani. Mti wetu sio kwamba ni hatarishi, hapana, ila kuna namna mbili. Ikiwa umekuja kwa imani tofauti, endapo unataka kuuzuru, basi hayo maajabu utaweza kuyaona. Lakini ukiwa umekuja kwa nia njema, hayo yote ninayozungumza utaweza kufurahia, utaweza kuongeza umri wako, na vile vile utafanya maombi kama unatamani kufanya hivyo. Hapa tuko kati ya moja ya miti ambayo ni adimu inayopatikana katika hifadhi hii. Mti huu tunauita Oxygma mso. Watafiti nao wamekuja na jina lao, wanaoita Pioneer mso. Eneo hili limekuwa ni muhimu sana kwa watalii kuja kutembelea kwa kufanya utalii wa kukumbatia mti. Lengo la kukumbatia mti ikiwa ni kuwa na muunganiko na msitu. Na kwa nini basi mti huu? Ukiangalia mti wenyewe magome yake sio kwamba ni magumu, kwamba pindi utakapokumbatia unaweza ukajisikia vibaya. Hapana, ila umetawaliwa na aina ya mimea tunaita mossy plant. Hii pindi utakapokumbatia inakupa ubaridi fulani kwenye shavu lako na unaweza ukajisikia vizuri, kwa sababu hapa yenyewe tuko karibu sana na huo mto Rau. Kwa maana hiyo unapokumbatia utakuwa ukisikia hizo sauti za ndege, maji na hata zile upepo unaovuma ndani ya hifadhi ya msitu Rau. Kwa hivyo basi katika eneo hili pia, mbali na kukumbatia, unaweza ukafanya meditation. Utakaa hapo, utaweza kufanya hiyo meditation. Ni eneo zuri ambapo watu wengi wamekuja kwa ajili ya kutafuta utulivu. Kama tunavyojua mjini, kwa kuwa msitu umekuwa karibu zaidi na mji wa Moshi, na watu wengi wamekuwa wakitamani kuwa mbali kidogo na makelele.
Msitu huu umekuwa ukiwapa faraja ya namna hii. Kwa wengi huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kutulia, wanatumia hapa muda mwingi kuweza kupumzika na kuweza kufurahia hali ya hewa ya msitu. Kwa hivyo basi, tunaposema kwamba mti huu unapatikana kwa wingi hapa na tunaposema pia uko katika hatari ya kutoweka, tunamaanisha sio matokeo yetu, bali ni kulingana na utafiti ambao watafiti wengi wamekuwa wakipenda kuja kufanya tafiti zao katika hifadhi ya msitu Rau, na haya ndio matokeo yao kwamba wametujia, kwa maana aina ya miti hii inapatikana pia mbali na nchini Tanzania, hususa hapa hifadhi ya msitu Rau, lakini Mombasa ambapo kule hakuna, sasa hivi wengi wameivuna, kwa wingi inapatikana katika hifadhi hii. Na haya ndiyo mojawapo ya matokeo katika zile shughuli ambazo tunazifanya za utafiti tunazoruhusu zifanyike katika hifadhi hii ya msitu Rau. Lengo kubwa pia katika kuhamasisha kwamba mti huu unaendelea kuwepo ni maeneo ya kutunza, ya kuweka ya bustani kwa ajili ya kuotesha tena kwa kuokota mbegu. Na hii tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali ambao wanaomba vibali maalumu kwa ajili ya kuokota mbegu, kisha wanachukua wanapeleka kwenye vitalu, na mara baada ya hapo ili kuweza kupata miche na kuendelea kusambaza. Mbali na hao tuna aina nyingine ya mimea ukiachana na mti mkubwa zaidi barani Afrika, yaani mvule, na mti huu jamii ya Oxystigma msoo, lakini tuna maua ambayo yanapendezesha msitu. Kwa hiyo ni aina ya vivutio ambavyo tuko navyo ambavyo vinafanya watalii wengi kutamani kuja kila siku katika hifadhi ya msitu Rau. Kwa mbali na hivyo, watu huwa wanakuja pia kwa ajili ya kutembelea kuona huo mto Rau ambao umetoa jina la msitu wenyewe. Kama afisa utalii kutoka hifadhi ya msitu Rau, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia kwa tour ambayo alifanya, ile tunasema Royal Tour, ambayo tunasema ni keki kubwa kitaifa, na kila hifadhi mbali tu na hifadhi tunasema zile hifadhi za National Park, lakini hata upande wa misitu tumekuwa tukigawana. Kwa hiyo kama sisi pia upande wa hifadhi ya msitu Rau, keki hiyo tumekuwa tukinufaika nayo. Kwa maana hiyo tumekuwa tukipata ongezeko la idadi ya watalii kwa kadri ya mwaka hadi mwaka. Kwa hivyo tunaamini kwa maana kwamba mpaka hata mwaka huu au mwaka ujao tutafikia lengo la kuwa na watalii zaidi ya hata 12,000.
Vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kutokana na uhamasishaji mkubwa anaofanya hasa katika kuhamasisha masuala ya utalii kupitia ile filamu ya Royal Tour. Baada ya ile filamu ya Royal Tour kusambaa, wananchi wengi au watalii wengi wameweza kutembelea msitu. Mwanzoni tulikuwa na watalii wachache sana ndani ya msitu huu, na kabla ya miaka 4 hii ya Mheshimiwa Rais tulikuwa na watalii 200 au 300 walikuwa wanatembelea msitu huu kwa mwaka, lakini kwa hii miaka watalii wameongezeka. Kwa mfano mwaka jana tu tulikuwa na watalii zaidi ya 6,500 walitembelea msitu huu, na mwaka huu wa 2024-25 watalii wameongezeka zaidi maradufu. Tumepata zaidi ya watalii 10,200 wametembelea msitu huu na tumeingiza fedha zaidi ya milioni 65 kwa ajili ya swala hilo la utalii tu. Na kwa kipindi hiki cha miaka 4 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeweza kuingiza zaidi ya milioni 250 katika masuala ya utalii. Tumezikusanya kutokana na utalii katika msitu wa hifadhi wa Rau. Na hiyo imewezekana kwa sababu amesaidia katika kuboresha ile miundombinu ya ukusanyaji wa mapato ya utalii, hasa kwa kutumia hii mifumo ya ki-electronics ambayo imeweza kusaidia sana yale mapato kutokuvuja na yote yamekusanywa na imeweza kufanya utalii kuongezeka na mapato kuongezeka zaidi katika eneo hili la Rau.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.